Miongoni mwa vitu ambavyo msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma JUX amekuwa akivikwepa zaidi kuvizungumzia tangu mwaka 2013 ni taarifa kuhusiana na aliyewahi kuwa kwenye uhusiano naye wa kimapenzi JACK CLIFF, ambaye alikamatwa kwa kosa la madawa ya kulevya mwishoni mwa mwaka 2013 nchini China, ambaye mara nyingi of course taarifa zilikuwa zinaeleza huko nyuma aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mdada huyo, na JUX aliwahi kusema kwamba alikuwa mshikaji wake tu, ambaye inadaiwa kuwa wimbo wake wa Nitasubiri alimwimbia mrembo huyo ambaye aliwahi kufanya mazungumzo makubwa zaidi back on the day katika kipindi kile. Sasa inawezekana kuna vijana ambao ni wa karibu katika siku za hivi karibuni. Nikwambie tu taarifa mpya kutokea kwa wadau na wambea mbalimbali wameripoti kuhusiana na taarifa ambayo inaendelea kumhusisha JACK CLIFF ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Juma JUX, na inatajwa huyu dada ni miongoni mwa dada ambao waliwahi kumuumiza sana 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 Vanessa MDEE, na inatajwa kama akifanikiwa kuja Bongo wakiendelea kuhang out na Juma JUX, tafsiri yake ni kwamba huenda ikawa ni njia rahisi zaidi ya kumuumiza Vanessa MDEE ambaye yupo kwenye mapenzi na Rotimi. Sasa taarifa ambayo niko nayo inaeleza ni kwamba dada ambaye alikuwa anatumikia kijiwe cha wavimba macho ni JACK CLIFF. Kaka huyo ni neno kwa maana ya JUX, ambaye kijiwe naye of course kinazungumza kwamba ni miongoni mwa washikaji ambao wanaonekana kuweza kuzungumzwa sana sana kwenye game ya sanaa na hata masuala ya kimahusiano. Kwa ufupi ni kwamba mtoa taarifa anaeleza na anatujuza kwamba JACK CLIFF anakaribia kumaliza kifungo chake huko nchini China, hivyo hivi karibuni huenda akarudi nchini, na taarifa zinaeleza na tayari emails kwa maana ya barua pepe zimeshatumwa kwa ndugu jamaa na marafiki ili kuweza kuwajuza juu ya ujio wake huo, kutokana na sehemu ya kutumikia kifungo pale nchini China. Aidha, mtoa taarifa anaeleza kwamba na anaendelea kutujuza kwamba kwa sasa Jack kawa mzuri zaidi ya vile ambavyo alikuwa mwanzo. Upande wa pili inataja kwa Juma JUX naye ameshatumiwa picha, na kama unakumbuka jana kupitia kwenye Insta story kwenye Instagram account ya Juma JUX aliweza kushare sehemu ya picha ya JACK CLIFF kwenye Instagram account yake, na unaambiwa JUX amedata kinoma noma, yani kafa ameoza kwa mara ya pili juu yake, na tunajuzwa kuwa tayari kaishafanya maamuzi ya kuahirisha kila kitu. Yani hapa namaanisha kwamba kaishafanya maamuzi ya kuwapiga chini mademu zake wote ili kuupa nafasi moyo wa kumpokea JACK CLIFF ambaye amefungwa China tangu mwaka 2013. He's taking up to 8 years, kwa maana miaka 8 mpaka sasa hivi. Na taarifa inaendelea kwamba kinachomdatisha zaidi ni kumfurahisha zaidi JUX ni kwamba Jack akirudi nyumbani Tanzania ndiye ambaye anatajwa kuwa ni mwanamke pekee ambaye atakayeweza kumuumiza moyo Vanessa MDEE. It is means kwamba JACK CLIFF ni kiboko ya Vanessa MDEE, na hata Vanessa inaeleza kwamba analijua hilo. Kwa hiyo hata kama Vanessa anaweza akawa yuko busy kwa kiwango gani na mahaba na Rotimi, still habari zitaendelea kumfikia, na taarifa inaeleza kwamba huenda zikamchoma zaidi tu, maana yeye mwenyewe anajuaga kuwa mwanamke aliyeko moyoni mwa star huyo muziki wa R&B kutoka Bongo ni kwa maana ya JUX ni JACK CLIFF. Huko kwa wengine mshikaji wetu including kwake Vanessa MDEE, inaeleza kuwa ni kama alikuwa anaenda kupunguza taka mwili mwilini tu, yani mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa mrembo Jack alihukumiwa jela kukitumikia kifungo cha miaka kadhaa katika moja ya magereza huku nchini China, na kwa kesi ya kusafirisha madawa ya kulevya aliyokutwa nayo huko huko nchini China. Inawezekana pia, unajua maisha bana haya yaache tu hivi hivi. Jack alitumwa na madawa, na inawezekana vigogo na waliomtuma pia wao waliendelea kupiga pesa zao zaidi hapa kibongobongo, wakaendelea kula bata na maisha yao mengine akawa yanaendelea, lakini yeye ambaye alikutwa na challenge hiyo akahukumiwa almost zaidi ya miaka 7. Sasa hivi tunazungumzia tukielekea mwaka wa 8, na yuko pale nchini China akiendelea kutumikia kifungo hicho. So Jack alikamatwa Disemba 19 ya mwaka 2013 akiwa amebeba madawa ya kulevya aina ya heroin yenye uzito wa kilogramu 1.1 katika uwanja wa ndege wa Macau akitokea jijini Bangkok nchini Thailand kuelekea Guangzhou, mji mkuu wa jimbo la Guangdong kusini mwa China.
Mujibu wa taarifa ambayo iliwahi kuripotiwa back of the day mwaka 2013. Inawezekana huu ni mwaka ambao watu wengi sana walikuwa bado wadogo na wengi wenu hapa inaonekana watu walikuwa hawajajitambua kwenye kiwango kile sana ambacho unaweza kusema kumhusisha Jack Patrick maarufu kama Jack Cliff ambaye anatajwa Jacqueline ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kumuumiza kwa kiwango kikubwa sana mshikaji wa maana ya Vanessa MDEE pamoja na Rotimi. Na tunafahamu JUX at the time aliwahi kusoma China, na inaeleza kuwa alikuwa akisoma China huku akifanya muziki ya Bongo Flava, na katika mazingira ambayo aliwahi kuzungumza mwaka 2014 JUX alikuwa China kule, na inaelezwa kuwa aliwahi kupata muda wa kwenda kumtembelea Jacqueline Patrick maarufu kama Jack Phyllis Patrick Cliff gerezani, na hiyo ikawa ni kama connection dot kwa hivyo. So JUX inaeleza anamsubiria kwa hamu kubwa sana katika mazingira kama hayo, na aliwahi kunukuliwa na kukaririwa na vyombo vya habari akikiri kwamba mrembo huyo alikuwa mpenzi wake na walidumu kwa takriban miezi 7 kabla hajakutwa na msala wa madawa ya kulevya na hatimaye kupelekwa kule nchini China kufungwa. So Jack alikuwa ni mwanamke wa pekee sana kwa mujibu wa JUX kwake, ingawa wakati anapata matatizo walikuwa kama wametibuana kwa kipindi cha wiki 2 hivi. So JUX mwenyewe aliwahi kusema kwamba alisikitishwa sana aliposikia Jack amekamatwa na madawa ya kulevya na alikuwa hajui kama anafanya hiyo biashara, na kilichomuumiza zaidi ni kwamba alikuwa anajua yuko Bongo na akajua wataonana, maana yeye mwenyewe alikuwa Bongo wakati huo, lakini baadaye zikaja taarifa ambazo ziliweza kumsikitisha sana Juma JUX. And final tunafahamu na kusikia hiyo, so tusubiri tuone nini ambacho kitakuwa kimeendelea kati ya Jack Cliff pamoja na Juma JUX. Mimi naitwa Mpapuki, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.